Najua umeniona jikoni hapa unafikiria kwamba naandaa nyama. La hasha, tofauti sana ni upishi wa makadamia. Angalia namna inavyopendeza. Ni safari ambayo wewe mwenyewe ungependa kuketi kufuatilia. Tutafikaje hapa? Ninaye mkulima ambaye anafahamu sana safari hii na atatuelekeza sote hadi tufike tamati, ili upate nafasi ya kusoma. Usikwende popote, usibonyeze kidubashi chako, salia papo hapo, tusome pamoja.
Sasa hapa nataka kutengeneza makandamia. Kwa sababu mimi sina machine ili ya kutuanga hii mbegu ya ndani ya makandamia. Nanawa mikono, na huwa na mahali pasafi, mawe yangu naiosha, alafu nakuja naanza kutuanga. Natuanga makandamia yangu hivi. Natuanga, nikituanga ninakatanisha katikati, naiweka hapo. Naituanga mpaka najaza jug ama najaza lita 1. Natuanga hivi. Nikimaliza kutuanga makandamia yangu, naangalia makandamia yangu kama ni sawa. Nikipata kuku moja ambayo imekuliwa na mdudu, naondoa. Nikipata zote ni mzuri, nikipata imekuliwa na mdudu, naondoa ile ambayo imekuliwa na mdudu. Hii ingine mzuri na katakata katikati. Zinakuwa pieces ndogo ndogo, mbili mbili tu. Haya, makandamia hii yangu kabla ya sasa nianze kutuanga hapa na mawe. Makandamia kwanza naanikia jua nikitoka kwa shamba. Hizi makandamia ambazo natuanga naanikia jua kama mwezi mmoja hivi. Mwezi mmoja nikianikia jua ili ikauke, ili nikituanga itoke mbegu yangu kama sasa vile imetoka. Nikimaliza kutuanga sasa, makandamia yangu sasa iko sawa. Hapa niko na jiko. Jiko hii yangu mimi huweka moto kiasi tu, warm ile, kwa sababu sina ile jiko ya stima. Sina sufuria za stima za kupika njugu zangu za makandamia. Moto wangu naweka moto kidogo. Nikiona moto wangu umejaa sana moto, nachukua hii namwagilia juu ili kuwa warm kidogo, kwa sababu ikiingia moto nyingi makandamia yangu yataungua. Nachukua chumvi, chumvi yangu namwagilia hapa. Chumvi inanisaidia nikitengeneza njugu zangu za makandamia. Namwagilia chumvi nyingi, alafu sasa namwaga njugu zangu za makandamia. Inategemea vile nimeweka moto kiasi hiko, ndio njugu zangu zitakauka. Vile nimeweka moto. Alafu nafunika. Alafu sasa nakaa kando. Nangojea njugu zangu mpaka nipate zimeturn brownish. Ukipata sasa iko tayari, vile sasa tumepata iko tayari, unatoa kwa jiko. Na wakati unapika njugu yako umeweka chumvi. Hii chumvi ni ya kusaidia isiungue sana. Na sasa ikiiva sasa tunatoa, tunaweka kando. Moto yako, moto ikuangi moto nyingi, huwa tu warm. Warm ndio sasa inafanya hizi ziive. Sasa ndio sasa unachukua beseni yako. Hizi njugu zangu zote nazimwaga hapa kwa beseni. Njugu zangu ninapaki na karatasi size hii. Na ninapopaki njugu zangu, ninaangalia nisiweke chumvi ndani nyingi. Chumvi inabaki ile tu imeshika makandamia yenyewe. Hii ingine ninaiwacha hapa. Naweza kuchukua kichungi naweka, nachunga, chumvi inatoka. Alafu nabaki na njugu zangu. Njugu zangu ninaweka karatasi hivi inajaa. Karatasi yangu inapojaa, njugu zangu nasila hapa. Ni njugu za makandamia.
Sio njugu zile za njugu, ni njugu za makandamia. Huku kwetu hizi sasa tukifanya hivi ndio tunaziita njugu za makandamia. Nachukua na sila hapa, naposila hapa, nachukua ka toothpick na dunga ndunga ili hewa iingie, ili njugu zangu zisiharibike. Na dunga ndunga kuwa na tushimu tudogo, alafu na sila, alafu naanza kuuza njugu zangu. Hizi njugu zangu kama ni aka kakaratasi hivi nausha na shilingi 50. Karatasi moja nauza makandamia yangu na shilingi 50. Umuhimu wa makandamia, tunapotumia makandamia, makandamia inatusaidia kama watu wa pressure, wa sukari ama normal tu. Naweza kutumia makandamia kwa sababu ni chakula ambao tumelima, tumekuza huku kwetu kwa shamba, badala ya tuuzie watu nje, hata sisi tunaweza kutumia hii kwa sababu itatusaidia kwa mwili yetu. Mafuta ambayo inatoka kwa makandamia iko na maana kwa mili yetu, inasaidia mili yetu. Kwa hivyo kila mtu anaweza kutumia makandamia. Ukiwa uko na pressure, uko na sukari kama hauna, ama kwa boma, sisi zote tunaweza kutumia hii makandamia. Yeah. Mafuta yake ishikani, mafuta yake ni kama tu zile mafuta zingine ambazo tunaambiwa tununue za kukaranga kama ni chakula ama kuweka tu hivi kunyunyuzia. Unaweza kutumia mafuta ya makandamia tu kwa kuweka tu direct. Hii ni mafuta ya makandamia imetolewa na mashine. Kwa kambani, kuko na kambani ambazo huwa zinatoa hii mafuta. Zinapotoa hii mafuta wanatuuzia mafuta. Mafuta yenyewe unaweza kutumia kwa boma yako, kwa mtu mwenye pressure, mwenye sukari ama kwa boma yote. Hii mafuta ni mzuri tukitumia. Tunaweza kukaranga ama kuweka direct kwa chakula. Hata unaweza kujipaka. Kama mnaweza kujipaka ni mzuri, unaweza kujipaka. Kwa hivyo mafuta hii iko na manufaa mzuri sana kwa mili yetu. Kwa hivyo ukulima wa makandamia ni mzuri kwa kila mtu, kwa sababu mtoto, mzee, sote tunaweza kuingia kwa ukulima wa makandamia.